Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB na Korea Kusini zimetiliana saini makubaliano ya pamoja na Tanzania kwa ajili ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa njia ya umeme gridi ya kaskazini magharibi inayoanzia mkoani Mbeya, Nyakanazi hadi Kigoma yenye msongo wa kV 400, ambapo serikali ya Korea imeahidi kutoa dola za Kimarekani milioni 50 sawa na zaidi shilingi bilioni 100.18 kwa ajili ya kugharamia mradi huo. Halikadhalika, Tanzania na benki ya Exim ya Korea zimesaini mkataba wa mkopo wenye masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 90.09 sawa na zaidi shilingi bilioni 194 za Tanzania kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya mfumo wa maji taka jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesaini makubaliano hayo kwa niaba ya serikali ya Tanzania jijini Seoul, Korea Kusini, huku upande wa AFDB ikiwakilishwa na rais wa benki hiyo Adesina Akinwumi na benki ya Exim imewakilishwa na rais wake Lee Duk-hoon. Naibu mkurugenzi mtendaji uwekezaji wa shirika la ugavi wa umeme nchini Tanzania TANESCO Declan Mhaiki amesema mradi wa umeme wa Nyakanazi hadi Kigoma utakuwa na urefu wa kilomita 280 na utakapokamilika utaondoa changamoto ya shirika hilo kuzalisha umeme unaotumika kwenye ukanda huo wa magharibi hususan Kigoma kwa kutumia majenereta ambayo uendeshaji wake ni ghali na umeme wake si wa uhakika. Akizungumzia mkataba wa ujenzi wa miundombinu ya maji taka jijini Dar es Salaam, Dr. Philip Mpango amebainisha kuwa mradi huo unatarajia kuwa na tija kwa kuwa utatatua changamoto ya maji taka kutuama mitaani hasa wakati wa mvua na kusababisha magonjwa ya mlipuko kikiwemo kipindupindu. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.
Mkoa.